Swali kuu ilikuwa aje? Ninawezaje kuonyesha imani yangu kwa matendo? Maana ya imani, tukasoma Biblia ni ya kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, maana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mimi siku ya leo nitakula, lakini sijaona hiyo chakula. Bwana Yesu asifiwe. Niko na imani nitakula, lakini sijui ni nini nitakula. Hata kwa wengine fikira zao wanajua kile watakula hapa. Bwana Yesu asifiwe. They have the idea. They know whatever that they are going to take in the evening. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua jioni ya leo nitakula chapati. Jioni ya leo nitakula kamchele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna imani ambayo umekuwa unasema mimi chakula nitakula. Asinaona sijui ni gani, lakini najua nitakula. Niko na imani. Hata hivyo Mungu, hivyo ndio tunatakiwa kukuja tunapomtumikia Bwana, tujue kwamba Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yupo hata kama tumuoni na hii macho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yupo. Hiyo ndio Biblia inasema hivyo. Tukienda imani ni kumwamini Mungu hata kama hatuoni majibu mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunaomba saa kwa saa, siku kwa siku, wiki kwa wiki, miezi kwa miezi, miaka kwa miaka, lakini hatujaiona jibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anasema tusikose kumtumainia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hatupati majibu kwa saa hiyo, hata kama tuone akitenda, Bwana Yesu asifiwe. Tumwamini Mungu katika kila hali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanadamu kuna wakati anakuwa nguvu inamwishia. Bwana Yesu asifiwe. Unaona nitaomba mpaka siku gani? Bwana Yesu asifiwe. Jua kwamba Mungu anasikia maombi yetu. Hilo ni jambo la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu huwa hasahau. Mungu ni mwaminifu. Hata kama utaomba miaka mingapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakika Mungu anasikia na atajibu. Jambo lako gumu.